Muhimu sana hasa kwa wanawake. Matatizo wanawake wao ndio wapatoka na hedhi, lakini licha kuiuliza hedhi, hata kuitaka kwa jina lake hawataki. Ukwambia ada, mwezi, Mungu ameitaka kwa jina lake ndani ya Qur'ani. Sasa ya maanake wana adabu zaidi kuliko Qur'ani. Hawaitai ada, mwezi, hii ni hedhi. Hakuna ada, hakuna mwezi. Na ile ya pili ni nifasi, na ya tatu ni istihadha. Basi sasa wanawake hawataki masala hedhi wala hawaulizi. Wanawake masala yao muhimu ni matanga na eda. Hufaa kufanya hili, hufaa kupika bajia, hufaa kupasua kuni, hufaa, hapo mashallah utaulizwa swali hata wakati mwingine utastaajabu. Wengine kuuliza hasa hufaa kuwashataa mwanamke akiwa na hedhi, na yote masala hayana maana yote. Masala muhimu kwa wanawake ni hedhi, yana matatizo sana, na hizi aya zimekuya, na alhamdulillah tutazieleza kadiri mustataa. Na yale mengine ambako tumeyawata ni maana hedhi haimaliziki. Ikiwa wanazuoni masala ya mwanamke mwenye hedhi mutahayira au mubtadia, kama Ibn Hajar al-Haytami ameeleza zaidi ya magombo 10 kwa njia mbalimbali. Alimamu Nawawi ameeleza sijui mara ngapi na hayakuelezeka. Asoeleza kwa urefu hedhi ni mwenye Fathul Muini, na alipoulizwa, na alikuwa yeye kuandika yua Kiarabu lakini kuzungumza ni mzito, mbona kutueleza masala ya hedhi kwa urefu? Akana rijalu ma yahidh wan nisau ma yasal, wanaume hawapati hedhi na wanawake hawaulizi. Akatumia lugha kama hiyo, arrijalu ma yahidh wan nisau ma yasal, wanaume hawana hedhi na wanawake hawaulizi. Na lazima wanawake wayajue masala, huharibia swala zao, huharibia ibada zao. Kwanza tueleze hedhi yenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wayasalunaka anil mahidhi, ule upataji wa hedhi, ameita kwa mastari. Hakuambia wayasalunaka anil hedhi, mahidhi, ile hedhi yenyewe ilikana. Hedhi ni damu aswadun ladhiun muhtadimun yakhruju ala sabili sihhati min almar'ati. Bas, hedhi ni damu nyeusi zaidi kuliko damu nyingine, ladhi huchoma, muhtadimu iliyoviva, yakhruju yatoka ala sabili siha, na mwanamke una afia min almara, mwanamke ndio pata hedhi hutoka kwa njia. Mwanamke akipata hedhi ndio alama una afia. Mwanamke akitopata hedhi kuna mushkili, ima hana afia au na mimba au mpaka mwenyewe atazuia mwenyewe nyingine. Kwa sababu hiyo mwanamke akipata hedhi kwa mezani ndio alama ya afia, na mwanamke akitopata hedhi ni alama kuwa ni mgonjwa. Na hedhi aqalli sinni tahidhu fihi almar'a 9 sinin, miaka chache apata mwanamke hedhi miaka 9. Mwanamke aweza kupata miaka 9 hedhi na miaka 10 akashika mimba. Alimamu Shafi alikuwa anakumwona mwanamke umri wake miaka 21 amesha kupata muyukua. Amemwona hasa umri wake miaka 21 na unamuyukua. Amr bin As na mane Muhammad walikuwa tofauti miaka 10, na ule kashabu lake ni zuri, ule shabu lake ni ovu. Akasasa ule kijana anaonekana ni mkubwa wa baba. Masala hupatikana na hukoma lini? Ima hukoma kwa safia au kwa nyaka. Kuna wengine hukoma kwa miaka 50, watu ambao kwamba ishio kwenye joto na nini. Wengine hukoma kwa miaka 60. Mwanamke tu miaka 60 mara nyingi hawapati hedhi, akiongezeka huwa ni afya yake mzuri. Na hedhi ni damu ambayo kwamba huya kwa wakati, dauratul hedhi, na akali yake kama tuelezao na fikihi ni yaumun wa laila, ni mtana na usiku, usiku na mtana, kwa ufupi saa 24 mwanamke. Na zile takatu zipatikanazo baina hedhi huwekale ni hedhi, si lazima imiminike namna hii, la, bora itoke tu katika masaa 24. Na ikimiminika huwa pia atakaiangaliwe. Hata leo kwamba Rasulullah, inni la athuju thaja, mimi naimimina kama kumimina maji hedhi. Akaambia basi angalie iendelee namna gani, kwa sababu saa 24 ndio akali sini tahidhu fi almara.
Siku 6 na 7 ndio ghalib mpaka 10. Kwa madhhabi ya Shafii ameshika 6 na 7 tu, kwa Abi Hanifa ameshika mpaka 10 yaweza kupatikana. Na aqallu tuhuri baina alhaidhataini ni 15 yawman, uchache wa tahara baina haidhi mbili ni siku 15. Ikiingilia katikati matatizo huwa kuna damu alistihadha, na damu istihadha ni yakhruju ala sabili almaradh, kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya maradhi. Mwanamke akiwa na maradhi ndio hupatikana istihadha, na hupatikana istihadha na hukumu zake tutazieleza. Mwanamke wale kina Fatima binti Abi Hubaysh, kwa hadithi ilikuwa ndani ya Sahihaini, akamwambia Rasulullah, inni imra'atun ustahadhi, mwanamke anapatikana istihadha, damu ya maradhi. Afaadau salata, niate sala? Akamwambia la, usiate sala, lazima uitahirishe kila wakati kipindi cha sala. Mwanamke akiwa na istihadha, kila kipindi cha sala itahirishe, hata kama una udhu lazima itahirishe. Ni kama mwenye salis, kisonono, mtu ameonda na kisonono cha mkoyo, kisonono cha damu, kisonono cha riahi. Maana kuna wengine riahi hazizuilii. Basi watu kama hawa hawafai kutawadhi mpaka ungia wakati. Wadukhulu alwaqti lidaimi alhadathi, na kuingia wakati kwa mwenye hadathi ya milele. Lazima mtu akiwa una kisonono au na istihadha, mwanamke damu ya maradhi, atawadhe kila wakati. Sasa ikiwa ni damu ni ya hiyo ni muhtada, ikiwa matatizo atashika ada yake, haangalii tena tarehe. Zamani alikipata siku 6, siku 24 tahara mathalan, ghafla imeingia matatizo, imekuwa hutoka mfululizo, atashika ile ile siku 6 na 24. Mutahayira, hapo ndo tapambanua damu ya hedhi na damu ya nifasi. Damu ya hedhi ni nyeusi zaidi au nyekundu zaidi. Damu ya istihadha ni kudra, vumbi au sufra, rangi ya manjano. Ikiwa damu zimetoka damu mbili, ile ambayo kwamba ni nyeusi zaidi ndio hedhi, ile ambayo kwamba haiyambo ndio istihadha. Sasa ikiwa nyeusi na nyekundu, itakuwa nyeusi ndio hedhi. Ma kunna na'uddu as-sufrata wal-qudrata shay'an fi zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Aisha anasema tulikuwa zile rangi ya manjano na vunduvundu hatuhesabu sisi ni hedhi mpaka tuione nyeusi. Na kutahirika, Sayyidatina Aisha likinena hata tara alqasata baydha, mpaka kile chombo kinachope ndio umetahirika. Na ukitahirika na hedhi, wanawake hupitikiwa sana. Ukitahirika na hedhi ala siri, lazima uswali na dhuhuri. Lazima mwanamke akipata tahara ala siri, hata akhir lahdha, bado robo saa yuwa kuzama, lazima aswali na dhuhuri. Akitahirika dhuhuri ataswali dhuhuri peke yake. Akitahirika ishai, hata akhir lahdha ataswali na maghribi. Hii ndio sharia, mwanamke ayue zile damu za hedhi, na hedhi ndio ifungamanao na kila kitu. Mwanamke sababu ya kuwa na hedhi ni raham, uzao umeshughulika. Ukishughulika huwa maanake uko tayari kushika mimba, ndio haifai kumgilia mwanamke wakati wa hedhi, sababu umemshughulika kwa hali mbaya, na aweza kuharibu mimba, aweza kutoa kijana sampuli mbalimbali, pengine kutoka ile kijana ambaye kwamba rangi nyekundu, sio rangi gani, kwa sababu ya kuwababaisha ule uzao. Takawate mpaka awe tahara, kama nitakakueleza. Wayasalunaka anil mahidh, wakuuliza na yule upataji wa hedhi. Qul, nena huwa adha, ni udhia. Mwanamke humuudhi sana, na mwanamke akipata na hedhi hubadilika tabia. Ni sharuti ukiwa na mke umpelele sana wakati wa hedhi na mimba. Punguza mapresha yako wakati wa hedhi na mimba, si khiari yake, mwingine hufanyi hata haifahamu.